Sana Mheshimiwa Rais, Rais wetu kipenzi, mama shupavu jasiri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya na kuweza kutufikia Watanzania tukiwemo sisi wananchi wa kijiji cha Lusalala. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa haya ninayoyasema, mengi tumeweza kuyaona na mengi tumeweza kuyashuhudia. Leo hapa tumekuja kuangalia uzinduzi wa zahanati yetu ya Lusalala, lakini hii pia ni sehemu ya juhudi kubwa ya serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mengi ameweza kuyafanya katika nchi yetu, lakini wilaya yetu ya Ileje, kata yetu ya Sange na kijiji la Lusalala. Wote nyinyi ni mashahidi. Tulikuwa hatuna umeme, lakini ninavyoongelea sasa hivi katika wilaya Ileje vijiji 71 vyote vina umeme, ikiwemo kijiji cha Lusalala. Hapa tunachoongelea ni umeme kufika kwenye vitongoji, na kijiji cha Lusalala kina vitongoji 6. Naamini kabisa vitongoji vyote na vyenyewe vitafikiwa na umeme. Kama tumeweza kufikiwa na umeme kijijini, maanake tunaelekea sasa kwenye vitongoji. Lakini vile vile changamoto za maji, asilimia kubwa ya vijiji maji yanatoka, ikiwemo na Lusalala tuna baadhi ya maeneo maji tunapata. Changamoto tuliokuwa nayo ni changamoto ya miundombinu ambayo pia meneja wa TARURA ameshafika kwenye eneo lenu na tayari anaendelea na utaratibu wa kuona namna gani sasa hii barabara na yenyewe iweze kufunguliwa. Mengi yameweza kufanyika ikiwemo pembejeo za ruzuku, na nyinyi pia mmeweza kufanikiwa. Yote hayo ameyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia swala zima la ulinzi na usalama limeendelea kuimarika. Mama Samia oye! Kupitia ofisi yenu ya mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya Ileje, na yenyewe imeweza kuweka shilingi milioni 15 kama nguvu ya serikali kupitia mapato ya ndani. Lusalala oye! Lusalala safi! Lusalala juu! Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mama Samia juu! Lakini haikutosha, serikali yenu, serikali kuu na yenyewe imeleta zaidi ya shilingi milioni 20 na kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu, vifaa tiba na mambo mengine yote ambayo leo hii yatasababisha zahanati tuweze kuizindua na ianze kutumika mara moja. Lakini pia imewaletea mganga. Mganga oye! Yule mganga yuko wapi? Anaitwa nani? Samson. Samson, sogea karibu.